Juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni. Sasa amekamilisha na tunapita mtaani kwa wana Ifakara, wana Kilombero, wana bonde la Kilombero kwa ujumla, kutaka kujua wana maoni gani au wana ushauri gani juu ya 4A9, na nipo na moja kati ya wananchi ambao nimekutana nao na nakwenda kuzungumza nao, nao watatoa maoni yake kuhusiana na dawa ya 4A9. Ndugu, habari?
Salama bwana, habari sasa hivi?
Safi. Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Lau kutoka Kionjo Ifakara mjini.
Hapa Kionjo ni mkazi kabisa au upo kwa ajili ya shughuli tu hapa?
Nipo kwa ajili ya biashara pia, ni kama mkazi kwa sababu niko hapa muda mrefu sasa. Napatikana hapa nafanya kazi ya shughuli ya kuuza genge au duka.
Biashara kwa ujumla unaionaje kwa upande wako?
Kwa mimi biashara naiona kawaida, ila kulingana na hali ilivyo sasa hizi bwana, changamoto zinaeleweka.
Vipi labda kwa ujumla, umeoa au upo tu unakaa mwenyewe?
Bwana, mimi sijaoa bwana, sijikanifungia milango. Bado.
Kwa nini sasa mpaka sasa hivi bado, wakati ya umri unaruhusu kabisa?
Nafikiri niko kwenye mipango, nimeshatengeneza mazingira. Kwa muda si mrefu naweza nikakaribisha na nyinyi bwana.
Kwa hiyo mambo yakikaa sawa, huenda 4A9 tunaweza tukapata mwaliko kutoka kwako.
Tena 4A9 inabidi niwakaribishe kabisa ili mtengeneze mambo yao vizuri, kama kuna changamoto yoyote itapendeza sana.
Sawa, angependa kufahamu kama Mtanzania, kama mwana Ifakara, kama mwana Kilombero, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Bwana, kwanza 4A9 before nilikuwa naisikia tu kwenye redio ikitangazwa tangazwa. Waliokuwa wanatangaza nafikiri hata yeye mwenyewe mkurugenzi nafikiri huyu bwana T.R.Msigwa alikuwa akisikika kwamba na yeye anaipa matangazo ile dawa, lakini sio tu matangazo. Nilivyoisikia inafanya kazi vizuri, inawasaidia watu, na kwa kweli ile dawa ni nzuri kwa nilivyoona. Ingefuata ingekuwa inapatikana kwa urahisi zaidi, ikapatikana kwenye maduka ya dawa hiza, kama serikali inaweza kuruhusu basi tu angempa kibali yule bwana aweke kwenye maduka ya dawa tu, tunaipata kiurahisi zaidi. Tena sio tu mjini, hata vijijini na kwenyewe kuzingatiwa, kwa sababu mara nyingi hizi dawa nzuri nzuri tunapata watu wa mjini tu, vijijini huko hawapati bwana.
Je, labda ulishawahi kusikia kuna madhara yote yametokea kuhusiana na dawa ya 4A9?
Zaidi nimepata kwamba imewasaidia watu. Kuhusu madhara hapana, sijaipata.
Nini sasa maoni yako juu ya hiki ambacho 4A9 tunakifanya?
Kwanza mimi niwashukuru na niwape pongezi kwanza kwa kazi kubwa mnayoifanya kuokoa uhai wa binadamu, kwa sababu hii ni shughuli inayohusu uhai wa binadamu. Kwa hilo mimi naomba muendelee kufanya na kuboresha zaidi shughuli hii ya kutengeneza dawa nzuri zaidi na ambayo inasaidia kutibu maradhi mengi zaidi, ikiwezekana hata maradhi sugu ambayo yanaendelea kuwepo yapate kufanyaje bwana, upate suluhu. Kama kuna ambayo bado hii dawa haifanyi kazi, lakini na uhakika hii dawa inafanya kazi kwenye maradhi mengi tena ambayo yameshasumbua watu wengi sana.
Timu hii inapita kukusanya maoni. Je, kwa upande wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine yote ikipita kukusanya maoni kwa Watanzania kama hii timu ya 4A9 ambavyo inapita?
Hapana, sijaona. Nafikiri ni kukosa kujiamini na kuwa hakuna uhakika wa hicho ambacho wanakifanya. Lakini nyinyi nafikiri mna uhakika na mnachokifanya, ndio maana mpo public, mnatembea tu popote na kuchukua maoni ya raia wanasemaje. Na ni kweli kwamba kitu kizuri kinajiuza, lakini kitu kibaya bwana wewe mpaka ukitangaze sana inakuwa shida sana.
Una kipi sasa cha kumwambia T.R.Msigwa kwa hiki ambacho anakifanya kupita kukusanya maoni kwa Watanzania?
Kwanza Mungu aendelee kumrehemu na kumfanya aendelee kuishi zaidi, kwa sababu ni mbaraka, afu ni faida kwetu kama Watanzania. Kwa hiyo mimi namuomba tu aendelee kufanya kazi yake kwa uzuri zaidi, na hii elimu au ujuzi aliokuwa nao asibaki nao peke yake. Ikiwezekana na vijana wengine atupatie, tupo tayari hata sisi kuja kujifunza ili tukaweza kufanya haya mambo.
Unakuta kuna baadhi ya vijana kutokuwa waaminifu. 4A9 inatoa ajira kwa vijana, vijana wanapata fursa tofauti tofauti kupitia 4A9, lakini kuna baadhi yao kukosa uaminifu katika kazi. Unawaambiaje watu kama hao au vijana kama hao?
Kwa kweli wanatakiwa kujitambua, kwa sababu uaminifu ni sehemu mojawapo ambayo ni muhimu katika kufanikiwa. Kama unakuwa si mwaminifu huwezi kufanikiwa hata siku moja. Na lazima uwe mwaminifu ndio unaweza kufanikiwa.
Unawaambiaje sasa vijana kama hao?
Wajitahidi kubadilika na kuwa waaminifu na wapende kufanya kazi, wasipende vitu vya mteremko. Vitu vya mteremko bwana havisaidii kwenye maisha. Kwanza unavipata kwa muda mfupi afu vinapotea. Lakini ukitafuta kitu kwa utaratibu kinadumu na wewe, afu kinakusaidia wewe, hata jamii nyingine inakuwa faida kwako.
Unawaambia nini sasa Watanzania kwa ujumla na T.R.Msigwa, neno lako la mwisho kwake?
Anaweza kuwapa wito, nawapa wito wasipate tabu kwenda kupanga kila siku kwenye maduka ya hospitali, wanachukua dawa hizi, wanachukua dawa hizi, afu mwisho wa siku hawasaidii. Watumie dawa ya T.R Msigwa, itawasaidia sana. Na T.R Msigwa mwenyewe naendelea kumpongeza kwa hii shughuli anayoifanya. Naweza kusema hivyo.
Sawa, niseme shukrani sana kwa maoni yako mazuri ambayo umekwenda kuyatoa juu ya dawa ya 4A9 na T.R Msigwa kwa ujumla.
Asante sana, nite Lau kutoka Kionjo Ifakara. Nashukuru kwa mahojiano.
Shukrani sana.